Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story bwana pamoja na Zari Boss Lady. Ni mtu ambaye Karima Story bwana anamfuatilia sana Zari bwana.
Mno mno mno.
Hataki Zari apumue.
Yani kila kukicha akiona tukio lolote kuhusiana na Zari the Boss Lady lazima apite naye.
Hataki Zari apumue. Mimi jana bwana Karima Story aliweza kusema kwamba bwana nasikia Zari anakuja. Nikasema hapana bwana, Zari hawezi kuja bwana. Unajua bwana alionekana anapima tu watoto corona, kumbe hata yeye mwanake alipima.
Okay. Ya wote yes, yeye hakutaka kuonyesha kipimo.
Okay.
Ila alipima naye pia.
Yeah, sasa Zari bwana ameweza kuposti video ambayo inamuonesha wako kwenye ndege na nadhani ni masaa machache tu yaliyobakia watue. Au wameshatua?
Watakuwa kama huenda wameshatua kwa sababu sijajua ni masaa mangapi kutoka South Africa, kwa sababu ukiangalia muda ulio posti ilikuwa vile saa 8 hivi ndio walianza kwenye ya.
Okay, saa 8.
Sasa huenda watakuwa washaingia wabongo sasa hivi wanakula burudani.
Kwa ni masaa machache sana, nashangaa tayari wameshatua nanga. Sasa baada ya kuposti hiyo video hapa naona Karima Story bwana akawa amepatia hapo story. Sema huyu mama anajileta.
Akapata pa kumuongelea.
Na unafahamu kabisa kwamba Karima Story ni moja kati ya mtu ambaye anamkubali sana Hamisa. Kwa hiyo manake uwepo wa Zari pale Madale manake ni pigo kwa Hamisa.
Yeah. Kwa maana yake wale wengine wale max wa Mondi wote wanakuwa vile watashtuka, wataumia, wanahisi yani ile timu sasa zile, kwa mfano timu Hamisa wanajisikia vibaya kwa sababu ila timu Zari wanafurahia. Na Tanasha naye ana timu Ana timu yake naye, lakini haina nguvu sana kama ilivyo timu Wema, timu Hamisa, timu Zari.
Tanasha eh?
Hao ni hatari sana.
Na timu Tanasha unajua kubwa iko Kenya.
Ipo Kenya, alafu wenyewe hawana mambo mengi.
Yaani kwenye mitandao wale timu Tanasha yani wa Kenya ni wengi sana kuliko wa Bongo.
Wengi sana. Ukimwongelea vibaya, ukimwongelea kitu chochote na nili ya Hamisa na Tanasha kibaya, watakuvaa sana. Wengi watakuwa attack ni majirani kutoka Kenya ya.
Kutoka Kenya. Sasa Karima Story bwana amechukua hiyo video ya Zari the Boss Lady akiwa kwenye ndege na kusema kwamba haya sasa wanakuja Tanzania au wanaenda Uganda.
Bado hajui
Kwamba wanakuja Tanzania au wanaenda Uganda.
au anaenda Uganda.
Akasema, akaweka vimoji fulani vya kucheka sana na kusema kwamba kwa tunavyomjua Zari the Boss Lady atashukia Madale kwa mama mkwe au Mbezi kwa kaka Diamond Platnumz. Nasikia na mpango wa kumuoa kabisa huyu mama, kweli akomagi.
Kashasikia na kusikia kwamba nasikia. Kwa maana yake Diamond ana mpango wa nani? Wa kumuoa Zari. Basi watu wanakata mastori na mambo huenda, lakini sababu yeye kama mtafiti huenda ameshatafiti akaona kwamba hii issue ina ukweli ndani yake au haina ukweli. Kwa huenda ina ukweli ndugu yangu. Ulikoshangaa Zari ndo akaja jumla. Japokuwa yeye ameposti akasema kwamba narudi.
I will be back soon.
Kwamba narudi. Kwa maana yake huenda alikuwa anaambia mashabiki zake ambao wako South Africa na au watoto wake ambao wako South Africa na majirani wengine nini kwamba mimi naenda, lakini sio kwamba naenda jumla, narudi soon, narudi.
Au watoto wake. So nitarudi.
Kabisa.
Sasa baada ya huyu Karima Story kusema kwamba nasikia anakuja, sijui atashukia Madale kwa mama mkwe au Mbezi kwa kaka. Huyu hapa kwanza anasema kwamba wanaopenda hii kapo irudi tujuane jamani.
Wanaopenda.
Hii kapo irudi tujuane jamani. Naona comment hapa za watu ni nyingi sana wamereply. Anasema kwamba we yani kama ni kweli nimefurahi kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba da warudi tu aisee tuwaone kabisa. Kwa sababu kwamba kama namuona vile Diamond alivyojiandaa na kunyoa, atakuwa amenyoa huyu jamaa.
Da.
Kunyoa nini?
Kunyoa nini jamani? Mbona tuvuruga sisi?
Atakuwa amenyoa na kunyoa.
Hata na mambo jamani.
Hivi manake Zari akija alafu akaenda kulala kwa Diamond, manake lazima analiete.
Mimi nahisi lazima inaweza katokea, lakini japokuwa kwa sababu ni za kukataa ni ndogo sana, zinacheza kwenye 25 mpaka 27.
Asilimia ni ndogo. Yaani asilimia za kurudi hivyo hivyo.
Kurudi South Africa bila hawezi, hajawahi kutoboa. Hajawahi kutoboa kabisa.
Kweli?
Kwa sababu unajua Zari kwa mara ya mwisho aliposema kwamba yeye kulala na mwanaume ilikuwa ni mwezi wa akasema na simu ni miezi 7, kipindi miezi mingapi sasa alisema? Si mingapi alisema mwezi wa kwanza, alafu kipindi hicho kwa si mwezi wa ngapi, kwamba na miezi kadhaa, miezi mingi. Sasa hatujui hapo katikati, je, bado ameendelea kukaza au alilegeza kwa mshikaji mmoja kule CA, hatujui, umeona? Lakini sasa kaja kwa baba watoto wake. Lolote zakatokea ndugu yangu.
Lolote likatokea, lakini japokuwa huenda anaweza akamletaka mkazo kwamba hapana, wewe umeoa na kuoa, umeachika, umekuwa na labda tukapime kwanza ndo tufanye haya mambo. Kuhakikisha afya. Sasa unajua ndugu yangu, usimwamini mtu kwa macho. Unayemwona na afya kumbe ndo mwenye ngoma. Aisha kuyasema Professor J.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba nasikia bosi wako anaumwa tumbo la kuhara.
Kalema Story anaambiwa kwamba Hamisa Mobeto anaumwa.
Maana yake sasa ni Kalima Story. Nani? Eti tumbo la kuhara.
Jamani, Hamisa ataposti baadaye tu vitu vyake, biashara nini.
Huyu hapa anakuja kuambia kwamba aumwe na lipi? Zari ni mwanamke tu anayetumika na Mama Dangote ili mwanaye asiwe na misa. Diamond anatafuta matakwa ya mama, ila hisia zake anajua zipo wapi. Raha pendwe na bwana, sio mama mkwe. Anasema kwamba maana yeye sio mtoa mangunga. Ana maana gani?
Toa mangunga, maugali manini, mahela, mangunga, maugali ya.
Kwa sasa kwamba na Diamond anasema kwamba na Diamond ana nini?
Yaani anamsikiliza mama yake yani.
Anamsikili. Sasa mbona ameandika anamsikili mama yake? Anasema kwamba na Diamond anamsikiliza sana mama yake. Wewe unafikiri itakuwaje?
Kwa maana yake inabidi Mondi afuate anaposikiliza mama.
Kwa sababu huyu hapa amesema kwamba raha ya mwanamke upendwe na mume, sio mama mkwe. Huyu anasema kwamba Diamond anamsikiliza sana mama yake.
Anamsikiliza mama yake. Kwa maana yake
Maana yake mama yake anaweza kusema Diamond, mimi nataka urudiane na Zari.
kwa siku moja tu.
Full stop.
Kwa maana yake kwa sababu anamsikiliza mama, atafanya kile kitu ambacho mama kasema. Kweli kabisa ndio hivyo ilivyo.
Huyu anasema kwamba nyote waongo hapo, wote hao wanatumika na mama, na kwamba wanatumika na mama na mwanae. Anasema kwamba hamna cha hisia wala nini hao. Kwa sababu kwamba tatizo nyota na ukoo umejaa, msifosi kupendwa. Anasema kwamba mwambie bosi wako huyo mchawi pugi.
Jamani, watu wana mambo.
Jamani.
Watu wana mambo sana.
Kwa sababu kwamba wanafosi kupendwa wakati ukoo umejaa.
Mambo ni mambo.
Kwa sababu kwamba hebu acheni kutukuza watu bwana. Naamini ukoo wenu ni wa maana kuliko huo mnaotukuza.
Ukoo wa huyu jamaa ambiwa kwamba ukoo wako unaweza kuwa ni wa bora sana kuliko ukoo ambao unaongelea.
Kwa sababu kwamba we ngoja utasikia mimba, wanajileta wanashika mamimba makusudi, kisha unasikia nini wanaita ile nini ile, kisha unasikia child support. Jamani ye, mshaurini Diamond atumie mpira. Kwa kumbe ni kweli kabisa lazima apashe kiporo.
Kwa yenyewe hivyo, yani haipingiki kwa sababu hivi, yani hebu imagine tu ndugu yangu, twende haraka haraka tupige hizi hesabu kwamba amekuja, yani labda huyo mzazi mwenzio, si ndio hivyo? Mshaachana naye sawa, afikie kwa mama, atalala kule kule kwa mama. Yani hata kama kwa mama kuna nyumba afu na wewe upo single, huna mke, upo kwako kule. Sasa bwana, haya nenda kwa mwenzio, mkaongee huko huko. Kwa sababu nenda kwa mwenzio bana.
Comment inaenda kwa mwenzio.
Sasa mama, sasa hapa unafanyaje sisi? Tunataka tulale sisi bana. Nenda bana. Sasa mimi nafikia nenda kule kule bana. Kwa labda atafikia hotelini ndugu yangu, hatujui. Zainus unajua na msimamo yake, ushangaa anafikia hotelini. Kwa maana yake Zari ile kianza kafika hotelini, akafika akapaki pale mzigo yake, kisha yake ndo akaenda kuwasalimia nyumbani, lakini kafika hotelini, mamishemshe yake nini?
Zari aga ni kichaa.
Hotelini. Watoto wakitaka kwenda kumuona bibi wanaenda, lakini yeye yupo hotelini. Kwa sababu hawezi akafikia kwa sababu kama akifikia kwa nani, kwa Mama Dangote, lazima ataambiwa aende kule kwa Diamond, kulala kwa Diamond, anaweza kalala pale.
Diamond.
Sasa ili kuepuka yale, anaweza kaamua kufikia hotelini ili kama amesha move on kweli, amekuja kusalimia na sio kupasha kiporo, atakuwa afikia hotelini.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.